Baraza la Kitaifa la Watu Walio na Ulemavu linatarajiwa kuanzisha mpango wa uwezeshaji wa kiuchumi kwa watu walio na ulemavu nchini. Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa baraza hilo, Daktari Michael Munene, zaidi ya watu 28 kutoka kaunti 28 tayari wamepokea vifaa vya biashara vinavyolingana na mahitaji yao. Watu wengine 19 watanufaika kabla ya mwisho wa mwaka huu wa kifedha, huku mpango huo ukilenga kuwasaidia kujitegemea, kuongeza kipato, kuunda ajira na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya uchumi wa taifa.
We'll be distributing them within the current financial year of 2026-2027, and we are targeting those eligible persons with disabilities so that they can be able to be independent.
Mimi nasema ni shukran kuu kwa the government together with the National Council for Persons with Disability for giving us the tools of trade, for supporting us, for empowering us.
The importance of this particular program is to uplift the living standards for persons with disability. We are targeting persons with disability in the informal sector and the formal sector. By formal sector, these are persons with disability that have gone through the school, they've gotten the certification, and they are qualified to do their skills. It could be a skill in saloon, it could be a skill in barber, it could be a skill in cyber.